Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe kanuni kuu tatu za mapenzi. Hizi kanuni ndo kanuni pekee zinazoendesha mapenzi duniani kote. Kanuni ya kwanza tunasema ni kanuni ya mbwa na mfuga mbwa. Kanuni ya mbwa na mfuga mbwa ikoje na ina affect gani au ina effect gani kwenye mapenzi? Chukulia mfano, unamfuga mbwa, umesimama uwanjani na yule mbwa umezoeana naye. Hivi unapomkimbiza yule mbwa anakimbia au anakukimbilia? Bila shaka anakimbia. Unapokimbia wewe, je, yule mbwa anakufata au anakimbia? Bila shaka anakufata. Ukikimbia anakukimbiza, ukikimbia anakukimbiza. Ina maana mpenzi yeyote unayemkimbilia atakukimbia, mpenzi unayekimbia atakukimbilia. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni kanuni ya makundi mawili. Kuna kundi moja, umepewa makundi mawili. Kundi moja ni kundi la pesa, kundi la pili ni kundi la ugonjwa na mikosi. Kati ya hayo makundi mawili, wewe utachagua kundi gani? Bila shaka utasema nachagua pesa. Lakini kati ya hayo makundi mawili, kundi la magonjwa na mikosi na kundi la pesa, je, kitu gani ambacho watu kukipata huwa ni rahisi? Au kitu kipi ambacho huwa kinawaandama watu? Bila shaka magonjwa na mikosi huwa vinawaandama watu, lakini watu huwa wanakimbilia pesa. Kwa kitu chochote unachokikimbilia kitakimbia. Ndio maana watu wanatafuta kukimbilia pesa, pesa zinawakimbia. Lakini watu wanakimbia magonjwa na mikosi, ndio maana yale magonjwa na mikosi yanawakimbilia. Kwa kwenye maisha yako, unapokikimbilia kitu, kile kitu kitakimbia. Unapokimbia kwa ajili ya kitu fulani, kile kitu kitakukimbilia. Nikiwa na maana gani? Chochote unachokiweka ndani ya moyo kwenye ulimwengu wa mwili kinaondoka. Umeweka pesa moyoni, ulimwengu wa mwili pesa inaondoka. Umeweka magonjwa mbali, ina maana moyoni hayapo, basi hayo magonjwa na mikosi yatakuandama. Kwa ili uweze kupata kitu unachokihitaji hapa duniani, kiondoe ndani ya moyo wako, usikihangaikie, usikisumbukie, usikipiganie. Ni mpenzi, usimhangaikie, usimsumbukie, usimpiganie. Unapofanya hivyo, unavuta nguvu ya hali ya juu ya mvuto. Hiyo tunasema ni kani ya uvutano. Ina maana ni kanuni ya kuvuta chochote unachokihitaji na kukimpenda hapa duniani. Lakini watu wengi, magonjwa, mikosi, ni watu huwa wanayakimbia, hawataki hata kusikia. Hicho hicho unachokikimbia, hicho hicho usichotaka hata kukijua, hicho hicho ndo kitakufuata. Maisha yako, anza kubadilisha kanuni. Kitu ambacho unakihitaji usikipiganie, kitu unachokihitaji usikipiganie, kitu usichokihitaji kipiganie, na hapo ndipo utapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Lakini kanuni ya tatu ni kanuni ya mgeni na mwenyeji. Kanuni hii ikoje? Kanuni hii iko hivi kwamba unashangaa, nataka nikuulize swali. Let's say mgeni na mwenyeji wamekuja kwako. Una mgeni anatoka nje ya nchi, lakini pia una mwenyeji ambaye yuko mtaani kwako. Yule wa mtaani kwako huwa anakusaidia chumvi, anakusaidia chochote kile. Na mgeni wa mbali labda ametoka Uingereza, labda ametoka nchi jirani au mkoa jirani. Wanapofika, yupi utamhendo kama mgeni? Bila shaka yule ambaye ametoka mbali. Kumbe inakufundisha yule wa karibu, unapozidi kuwa karibu na mpenzi wako, unapoteza mvuto wako, unaonekana wa kawaida, unaanza kudharaulika, unaanza kupuuzwa, unaanza kuonekana wa kawaida. Lakini wewe unapomweka mbali, ataanza kuona wa thamani, ataanza kuona wa bora, ataanza kukupigania, na hapo ndipo utapata kitu unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa leo badilisha mindset. Kile unachokipenda acha kukifukuzia, kile usichokipenda kifukuzie. Ukifanya hivyo, ina maana kile unachokipenda usipokifukuzia kitakufukuzia. Kile usichokipenda ukikifukuzia kinakimbia. Magonjwa yatakimbia, mikosi itakimbia, pesa itakuja, mtu sahihi atakuja. Naitwa Apostle. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.